Bwana asifiwe. Tunapenda kuwakaribisha wote mliofika kuabudu Jumapili ya leo. Kama kuna watu ambao wako nje, tungependa tuwakaribishe ndani. Tumeanza ibada yetu. Labda pia wazee wa kanisa mnaweza kusaidia kuwakaribisha watu ndani. Basi na wale pia walioko kwenye mitandao tunawakaribisha, karibuni sana katika Jumapili hii. Kwa mara nyingine tena tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa Mungu Askofu Douglas Muchiri ambaye ndiye atakayetulisha neno la leo. Basi kwa kuanza ibada yetu ningependa kumkaribisha Askofu Muchiri kwa ajili ya maombi ya kufungua ibada. Karibu Askofu.
Baba, twasogea kiti chako tena. Mungu ni asante. Asante kwa fadhili zako, wema wako, neema yako, upendo wako. Mungu, siku sita tumefanya kazi na leo ya saba tunakuja nyumbani mwako. Mungu, tutakase, tutakase kelele za mioyo yetu, fikra zetu, mienendo yetu. Bwana, twaungama dhambi zetu Bwana, tumekukosa, si ni watenda dhambi, hatia zetu ni nyingi. Mungu, kumbuka rehema, kumbuka fadhili zako, tusamehe. Si eti kwamba Mungu sisi ni wema kuliko wengine, lakini kutii, tumetii tu wito wako Bwana. Umetusihi Bwana tusichoke na tusikome kuwa pamoja na kusanyika pamoja. Na ukasema Bwana, mahali wawili ama watatu wakusanyikapo kwa jina lako pamoja nao. Mungu, Mungu, tutembelee leo. Shuka Bwana, nena nasi katika mitandao, katika ukumbi huu na kwingineko Bwana, nena nasi. Roho wako Mtakatifu shuka kuwa katika ibada ya leo, kwa sababu ni ibada yako. Tufunze kukuabudu, tufunze kukusifu, tufunze neno lako Bwana. Shuka tena Bwana. Basi ibada hii ni yako Bwana, naitenganisha na ibada zingine zote, naiweka wakfu Bwana, ukainuliwe, ukatukuke, ukasikie sala na dua letu Bwana. Asante, tumebahatika kuwa na Mungu kama wewe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen.
Tasoma Zaburi yetu ya Jumapili ya leo na inatoka ni mlango mzima wa Zaburi ya 19. Tasoma katika jina la Bwana. Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema, Kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, lafurahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia zake. Kutoka kwake la utoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake. Wala kwa hiari yake hakuna kitu kilichositirika. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, E Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Amen. Basi tunapo kwenda kumkaribisha mtumishi kwa ajili ya neno la leo, napenda kuwakaribisha Praise and Worship.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tunapoenda kuimba wimbo huu.
Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Karibu Bishop.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine njema ambayo namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu na ni muweza wa yote. Nakaribisha nyote mnaonisikiza, mnaotusikiza, mnaoabudu pamoja. Tuendelee kusikiza neno la Mungu na atatubariki kwa sababu neno la Mungu ni uhai. Ujumbe nilio nao mchana wa leo, napenda niwakumbushe tu kuhusu agano la Mungu na mtumishi wake Daudi, kwa sababu imefika mahali ambapo Mungu ananena nasi na ni vizuri kusikiza maagano ya Mungu na watumishi wake. Basi katika Samueli wa pili na mstari na mlango wa 7, Biblia inasema kwamba ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Biblia inasema kwamba siku moja Mfalme Daudi alikuwa amepumzika tu na starehe. Biblia inasema kwamba wakati huu Daudi hakuwa na vita vyovyote, alikuwa na amani pande zote. Biblia inasema asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Naomba kwamba sisi tunaomwamini Yesu ifike kiwango ambapo hakuna vita tunapigana, hakuna mawazo yanatusumbua, hakuna linalotuudhi, ni kufurahi na amani na starehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Yesu limekuwa ni kanisa la majonzi. Watu wa Mungu wamekuwa ni kilio. Kilio hiki, kusononeka huku, fedheha hapa. Imekuwa ni shida tu, ni vita, ni vita, ni vita. Hata napokusanyika kusali, mara nyingine hata na mara nyingi ibada yetu imekuwa ni kilio tu. Twakwambia msifu Mungu, nasema sasa nitamsifu vipi? Wakati mwingine utainua mikono yako juu, msifu Mungu, na ni kweli unataka kumsifu, lakini unakumbuka ulilala njaa, unakumbuka jambo. Lakini siku ilifika wakati Mfalme Daudi alikuwa na starehe. Naomba kwamba hiyo siku iwe ni leo.
Amen.
Naomba kwamba mwaka huu wa 2021 uwe ni mwaka tu wa kustarehe, mwaka wa baraka, mwaka yaani umebarikiwa, sasa umekuwa Kwa wengine.
Mm.
Ati alifika mahali pa kustarehe. Huyu alikuwa ni mfalme ambaye amepigana vita vingi, amemwaga damu, amepigana kushoto kulia, pande zote. Naomba kwamba ibada ya Kiswahili, ibada hii hapa Columbus iwe imefika kiwango hiki cha Daudi ambapo ni cha kustarehe. Tunapoanza kurudi katika ibada, tunapoanza kuabudu pamoja na kusali pamoja, tunapoanza tena tunarejea tena kushiriki pamoja, kwa sababu Mungu ni Mungu wa msimu. Huu ni msimu wa kustarehe katika ibada.
Amen.
Basi Daudi ametulia akasema, sasa mbona mimi naishi kwa nyumba ya kifahari, lakini Mungu mwenyewe anaishi katika hema. Hata lile sanduku la agano linaishi tu kwa hema. Mungu akasema, Daudi akasema, mbona naye Mungu nisimjengee kikao, nyumba, hekalu ya kifahari, naye Mungu awe na makao mazuri. Wajua, Mungu atusaidie tubarikike mpaka tuwe wa baraka.
Amen.
Kwa sababu wakati wa shida wewe ufikirie shida tu, lakini ukibarikiwa ifike mahali, na nimekuwa nikiombea ibada hii sana, naomba kwamba, na nikiomba naomba Mungu bariki ibada ya Kiswahili, iwe ibada ya mashariki, iwe ibada ya wana wako.
Amen.
Kwa sababu Daudi alifika mahali alikuwa ameishi katika hema, alikuwa ameishi kama mkimbizi, lakini sasa yuko Yerusalemu. Sasa amejenga palace yake, lakini akasema, Mungu, sasa na mimi umenibariki, si nami niwe wa baraka. Ibada. Mimi nakumbuka wakati wa Bongo walikuwa wanakusanyika Columbus, hasa sikukuu ya Thanksgiving, wanakomboa mahoteli hapa Columbus. Wabongo wanatoka kutoka pande zote za Amerika wanakuja kusherehekea na vileo na anasa na kadhalika. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Sasa Columbus kuna ibada takatifu. Mimi nakumbuka Watanzania wakilia, Wakristo wakilia, wakisema, mbona Columbus ina sifa mbovu hivi? Mbona Columbus inakuwa ni mahali pa anasa tu? Nataka nitangazie ulimwengu kwamba Columbus ni kikao kikuu cha Mungu aliye hai.
Amen.
Na hapa Columbus, nikikumbuka miaka ile, nakumbuka sasa kuna ibada kila Jumapili, na ibada ikaanza kama shirika tu, watu wakaanza kusanyiko mara moja kwa mwezi. Nakumbuka nikihudhuria nikifurahi,